Kuvizungumzia inafika hatua naona kinyaa.
Kwa sababu mambo yanajirudia au?
Yes, yaani mambo yanajirudia. Unajua serikali ina taasisi ambazo zipo kwa ajili ya kusimamia haki za wasanii, ikiwepo BASATA, ikiwepo COSOTA, kuna Wizara ya Sanaa. Umedhulumiwa, unalalamika kwa Watanzania, nimedhulumiwa. Watanzania wanakusaidia kivipi? Kuna mawakili. Dunia iliyopo sasa, kama nilivyosema, watu wanawaza hela, upigaji ni mwingi, watu wana roho mbaya. Kudhulumiwa ni jambo la kawaida, na mtu anaweza akawa hana nia ya kukudhulumu, lakini kutokana na shida zake asikulipe. Yaani shida zake tu na ule shetani wake zikamtuma, ngoja nitafune hela nimalize shida zangu. Asijali shida zako, lakini hana nia kufanya nini? Ya kukudhulumu. Ni sawasawa usawa sasa hivi. Ni sawasawa sasa hivi mtu akupigie simu, wewe mwanangu nikopeshe 500,000. Unamwangalia hapa nitaipata kweli au unatoa sadaka? Kwa so umeshaelewa. So nikija swala la Kayumba, mimi hata sina hamu kabisa ya kuzungumzia tena. Nikisikia hata hilo jina naona ni upumbavu tu. Yaani ni mpumbavu dogo. Sitaki kumuongelea Mzava huyo director kwa sababu I'm not sure kama kweli kamdhulumu.
Lakini kasema walipeana kwenye ofisi za Next Level. Next
Walisaini.
Sijajua kama walisaini. Hapo hajasema kama walisaini, walipeana kwenye ofisi za
Na ndio maana siwezi kumhukumu Mzava au ofisi ya Next Level kwa sababu sina evidence yoyote. Kwa hiyo siwezi kutoa hukumu kwa Mzava. Mimi najikita kwa huyu Kayumba. Kama mnakumbuka vizuri wa Tanzania, hawa vijana Kayumba alikuwa ameshapigwa, alishadhulumiwa na BSS. Unakumbuka kipindi kile? Mimi nikatukana matusi makubwa ya nguoni, kumtukana Madam Rita, kutukana BSS na nini, kipindi cha utawala wa Magufuli kama mnakumbuka. Nikafungiwa kufanya shughuli za sanaa sababu nilijitoa mwanga, kwa sababu hawa wasanii waliokuwa wamedhulumiwa na BSS pesa zao zile, pesa ya ushindi milioni 50, alikuwa Kayumba, alikuwa huyo Sarafina, sasa hivi anajiita Fina, si ndio? Na mwingine na mwingine. Wa mwisho kabisa kupigwa hiyo hela alikuwa ni Meshaki yule wa Mbeya. Kesi huko na huko, Meshaki anadai chake. Lile sakata mimi nikaingilia kati. Japokuwa Madam Rita ni mshikaji wangu, mimi waka sina ushikaji na mtu ambaye unadhulumu sanaa. Yaani unaweza ukawa ni mshikaji wangu kabisa, lakini kaona wewe umemdhulumu msanii, mimi nakaa upande wa yule msanii. Sababu mimi ni mwanaharakati wa sanaa. Kwa hiyo mimi ushikaji wangu na Madam Rita na Master J nikauweka pembeni. Niwapiganie watu. Kayumba yule mimi nilikuwa nawasiliana naye. Ananiambia blaza, na mimi nimedhulumiwa. Baada ya kuona Meshaki anaenda kulipwa chake, na mimi nimedhulumiwa, na mimi nimedhulumiwa. Nikamwambia kipindi corona sasa ndio imeingia. Nikamwambia dogo, unapajua BASATA? Hey, nenda BASATA ka complain. Alipofika pale BASATA alimwambia, wewe unaitwa nani? Kayumba, hatukutambui, hujasajiliwa hapa. Kwa hiyo wewe sio msanii wa Tanzania. Kwa hiyo hatuwezi kukusaidia lolote, hatukutambui. Sisi tunasaidia kama BASATA wasanii waliojisajili hapa. Kwa hiyo kama unataka kesi yako tuishughulikie, jisajili kwanza. Kujisajili 80,000. Kayumba hana.
80.
Yes, hana. Akarudi nyumbani, kanipigia mimi, si blaza, BASATA ameniambia hivi na hivi. Mimi kaniuma. Kipindi hicho katibu mtendaji wa BASATA Mwingereza ni marehemu sasa hivi. Nikampigia Mwingereza simu, oya, inakuwaje huyu ni mtoto mdogo kazulumiwa, nyinyi ni walezi, ndio hajasajiliwa, msaidieni basi mumsajili apate haki yake. Shanaelewa? Ikaenda ile issue ikaenda, Kayumba akaunganishwa kwa wale wanaodai pesa. Sawa. Kabidi Madam Rita aliitwa BASATA na wizara kuchukulia swala kwamba ndio akaomba, kwa sababu alinyang'anywa hadi kibali cha kuendelea kunani Kuendesha ile shindano la nini? La BSS. Serikali ikamfungia. Ilivyomfungia akaomba msamaha kwamba atalipa hayo madeni. Kulipa hayo madeni ndio Madam Rita akagewa sharti kwamba tunakuruhusu uendelee na BSS, lakini inapofika top 10, yani so ameshazunguka mikoani kule kote kachukua wasanii wamekuja hapa Dar es Salaam, top 10 ile ya kutafuta namba 1. Ikishafika tu ile top 10, wale wasanii wote awapeleke BASATA wakasajiliwe ili BASATA wawatambue.
Wakasajiliwe.
Ushanaelewa? Lolote likitokea hapo mbele tayari wanatambulika hawa 10 ni wasanii. Ndio utaratibu ulitokea hapo kwa sababu ya harakati zangu.
Ya Konki.
Ushanaelewa? Kayumba yule akapata haki zake. Lakini from that time sijawahi kuona hata simu ya Kayumba. Sijawahi.
Hajawahi kukupigia kukushukuru?
Hata kushukurani sijawahi kuona. Anaishi maisha yake. Leo unavyokuja kuniambia kazurumiwa na Mzava, acha azurumiwe.
Msaidie mdogo wako bwana, inabidi msaidie. Usichoke kusaidia.
Hawana akili, hawana shukrani. Ndio maana mimi malipo yangu nayasubiri kwa Mwenyezi Mungu.
Milioni 7 ni nyingi.
Acha azurumiwe, kama tena hajasaidi acha iende. Sababu ni yani mtu aliyekuonyesha pita, nenda BASATA, nenda hapo, ukawepo kwenye listi ya kulipa. Hujawahi kumpigia simu hata shukrani bro. Mwenyezi Mungu akubariki bro. Mimi nimesaidia wasanii wengi sana kwenye hili taifa. Sitakagi kwenda kwenye TV namsaidia huyu, namsaidia wengi mno wanaokujaga nyumbani kwangu. Na ninafanya msaada kimya kimya. Lakini they never appreciate, hawajawahi hata kusimama kwenye jamii na kusema tunamshukuru blaza. Lakini I don't care. Malipo yangu yako na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo swala lake na Mzava, Kayumba na Mzava watajijua.
Kwenye ofisi za Next Level.
Za Next Level watajijua. Wapelekane kwa Rayvanny.
Okay. Okay, sawa. Unahisi kwa nini hii tabia inajirudia rudia miaka hadi miaka toka ulivyoanza kuwasemea wasanii? Wasanii umewasemea kwa kipindi kirefu sana. Nakumbuka umewasemea wasanii wengi sana ambao walikuwa wakidhulumiwa kama ambavyo umetaja wakina Meshack wa BSS, na mwisho wa siku akapata manufaa yao. Unahisi kwa nini hili tatizo linaendelea? Watu hawaogopi kuwadhulumu wasanii?
Unajua jana nilikuwa nafikiria jambo gani? Kwamba suala hili la dhuluma kwa wasanii haliwezi kuisha kwenye hili taifa. Hawa jamaa wenye hii system ya kudhulumu wasanii wako powerful sana, yani wana nguvu sana. Vyombo vyao vya habari ni vikubwa, si umeshaelewa? TV zao, radio zao ndio zinazosemekana ndio radio na TV za entertainment hapa, na ndio radio zinazoandaa matamasha makubwa, ndio radio zinazo zikisema kwamba tunamtoa msanii fulani asikike, na kweli anasikika. Msanii fulani asisikike, kweli asikike. Wameteki kila idara, na nguvu yao kubwa nyingine wamejikita hadi serikalini. Kwa hiyo wana washikaji serikalini na wengine ni waheshimiwa ndio wanaomiliki haya TV. Wamejikita kwenye chama tawala, kwenye CCM. Unakuta wakati wa shughuli za CCM wao ndio wanafadhili jukwaa, wao ndio wanafadhili mziki. Sasa ukiwa mwanaharakati mwenye akili kama mimi, ukikaa kabisa kwamba mimi fulani napiga kelele ili serikali inisaidie mtu fulani kanizulumu, nitapata haki yangu wakati kiongozi wangu jukwaa analotumia kusimama kuongea anapewa na mwizi aliyeniibia mimi. Mziki anaotumia kwenye makampeni kuzunguka unatolewa na hawa jamaa, ndio wana majukwaa, ndio wana mziki, na mpaka kufunga masound engineer wanaozunguka na kiongozi anayegombea, yaani kufunga kila kitu ni wao. Wasanii wanaotumbuiza kwenye hiyo kampeni jukwani wanachaguliwa na wao hawa, wanagewa budget. Bwana, wakati wa kampeni tunawapa bilioni 1 hii hapa, Kila mheshimiwa anakienda Mtwara, akienda wapi, wasanii, yani jukwaa, mziki, wasanii ni kitengo chenu. Wanawapeleka kwenye kampeni wasanii wao. Unakuta kule kwenye budget chama kimetoa kila msanii milioni 10. Lakini msanii anaambiwa mheshimiwa anapenda umsupport, kuna milioni 5, nani kuna 500,000 hapo. Chakula, kulala, kila kitu utagharamikiwa, au milioni 1. Kwa hiyo msanii anaenda kuperform pale, nampambania mheshimiwa, nampambania mama, arudi tena miaka 5. Kumbe wakati wao unasema unampambania, jamaa walishajipambania, wana hela ndefu kwenye mifuko yao. So hawa watu ukija kukaa tu kwa haraka haraka, je, chama tawala CCM hakina pesa ya kuwa na jukwaa lake? Eh? Na ndio maana wanga nasema katika vyama bora duniani, vyama tajiri vya siasa duniani, na CCM imo. Kwa Afrika hapa CCM, ANC, chama cha Mandela, ni vyama powerful, vina pesa, ni vyama tajiri. Ushanielewa? Sasa ni aibu chama kufika wakati wa kampeni au shughuli za kichama, jizi linalodhulumu wasanii ndio linawapa jukwaa, linawapa mziki, alafu mnalipa kwamba tuletee wasanii 10, anachukua wasanii wake anaweka, nyinyi mmetoa milioni 10 10, wasanii wanagewa 500,000 500, eti ni show ya chama ya kujitolea au ni show ya serikali ya kujitolea. Sasa hawa watu ni lini utakuja kuwafinya? Na ndio baba wa taifa alisema, ukiwa kiongozi wa kufadhiliwa fadhiliwa, siku zote utakuwa mtumishi wa hawa wafadhili.